Kama utachunguza katika mapambano yangu mengi, nikishinda huwa sishangilii. Pambano ambalo niliwahi kushangilia, sio kushangilia kucheka, ni pambano nililoshinda Uingereza dhidi ya Sam Eggington. Ni kwa sababu nilikuwa nimeachieve magoli ambayo nilikuwa nimejiwekea kwenye ile fight. Sina utaratibu wa kushangilia kwa sababu mara nyingi kuwa excited kupitiliza ni kupata kitu ambacho hukutarajia kukipata. So kushinda ni kitu nakitarajia kwa sababu unajiandaa na ushindi kila wakati.
Kabisa.
Sio washikaji. Siwezi kuwa washikaji.
Kwa nje pale Instagram manake ndo mmemaliza kuzungumza.
Siwezi kuwa washikaji, sio washikaji.
Nini ambacho alipungukiwa Mfaume kwa namna unavyomtazama yeye ni fighter mwenzako, bondia mwenzako na umeiona game yake kwenye TV?
Kitu ninachoweza kusema kama rai kwa maboksa wenzangu, yani mimi hapa Mwakinyo nilipofikia na jina langu hili, Mungu amenipa watu wengi sana, na washikaji wa kila namna, na washikaji matajiri, na washikaji wa hali za chini, na washikaji maskini kabisa. So na washikaji ambao naweza kutenga muda nikakaa nao wakasema Mwakinyo twende tukale, na washikaji naweza kutenga muda nikakaa nao wakasema Mwakinyo twende tukalewe, na washikaji naweza kutenga muda nikakaa nao wakasema Mwakinyo hebu tutoke twende zetu tuka have fun beach na watoto wakali. Yote watu wa aina zote ninao. Lakini najaribu kuwa na discipline kwa sababu najua ndio kitu ambacho mchezo wangu na career yangu inahitaji kwa sasa ili niweze kufika hatua za mbali. So kinachotokea wale mabondia sio kweli kuwa hawana maandalizi ya kutosha, ni kwamba hawatunzi miili yao. Kwa hiyo kuna wakati ule mchezo unakuwa kama unakuachia laana. Sasa ikishafikia hatua hiyo inakuwa unatafuta mchawi bure, umeelewa?
Na kujitunza kwa maana yake una miiko na maadili ya mchezo.
Ukawa unafanya ya kutosha lakini ikawa hauna miko na maadili ya kutosha, usikilizi walimu, unalewa, unacheza kamari. So ukicheza kamari inakufanya akili yako inakuwa focus na mchezo. Wewe unawaza upate hela ukacheze kamari. Ukiwa unacheza kamari, ukiliwa, ukichoka, unakuwa hupati muda wa kupumzika kutosha kwa sababu una stress. So mazoezi msingi wake mkubwa, yani mazoezi ya nguvu hayafanyi kazi kwenye mwili mpaka upate muda wa kupumzika, ndio ile nguvu unaoifanyia kazi unaitengeneza. So kama haulali na unafanya mazoezi ya nguvu utakuwa unauchosha mwili hautengenezi nguvu. Lakini mimi yani kwa siku lazima nilale masaa 8 mpaka 9. Yani baada ya usiku nikitoka mazoezi ya siku asubuhi labda mchana lazima nilale mpaka masaa 8 au 9 kwa sababu ndio mwili wangu unaotengeneza nguvu. Ni binadamu, kuna siku huwa nakosa na kuna siku sili kabisa, lakini hainipunguzii kuto kufanya mazoezi na hainifanyi nisiweze kupumzika kwa sababu ndio natengeneza msingi na nguvu ya mwili wangu katika kazi ambayo naipigania.
Asante.
So
Ukiangalia Tyson alikuwa na uwezo wa mwaka akatumia hata trilioni 1 kwa ajili ya kuspendi nje ya uwanja, lakini alitoa siri moja, aishakaa miaka 5 bila kufanya mapenzi. Siri ya Hassan Mwakinyo mpaka hii leo yuko hapa ni kipi ambacho kipo ambacho si hatukifahamu ambacho kinamfanya Mwakinyo kuwa bora?
yani wakati anasema Tyson maneno hayo hakuna aliyekuwa na uhakika kwenye mienendo yake. Ni kitu ambacho sio rahisi kama kinaingia akilini, isipokuwa tu ambacho na hakika nacho kama mpiganaji. Kuna sometimes unafanya mazoezi yanakuumiza sana, na ukitoa yale mazoezi kwa kuvunja miko, kesho ukifanya itakuumiza zaidi ya ulivyoumia mara ya kwanza. So kuna wakati unapima kati ya maumivu unayopata kwenye mazoezi na kile kitu ambacho kitatumika dakika 5 au 10. So hapo utachuja na utaamua ushike njia ipi. Kwa hiyo hiyo inaweza ikafanya mtu akae mwaka, miaka miwili, umeelewa? Lakini pia aina ya mazoezi hayo ukifanya yanakuchosha muscles kiasi ambacho ukiekewa kula na kulala una njaa, lakini unatamani zaidi kulala kuliko kula. So kwa siku ile inakuwa hakuna kitu chochote kinachoweza kufanyika. Kwa hiyo mwili ukirecover kwenye nafasi yake, ukifikiria utakaporudi baada ya kuvunja miko, inakufanya bora uendelee kusimama pale, lakini haimaanishi kuwa utakuwa hauna hisia au itakutoa katika wanaume, sio kweli.
Hassan Mwakinyo, kwenye rekodi zako michezo 27 ambayo umecheza, umeshinda michezo 24, michezo mitatu umepoteza. Winning percent yako kwa knockout ni 70%. Kuna bondia gani ambaye wa Kitanzania unaamini kuna vitu anavyo ambavyo vinakuvutia ama ambaye unaona anachipukia anaweza kaja kutengeneza daraja ambalo umeshaanza kulitengeneza,
Maboksa ni wengi sana kusema kweli. Nikianza kuwataja majina ninaowajua,
ambao anakuvutia zaidi?
wapo nisiowajua, lakini itawavunja moyo kuona kama nimewabagua, lakini wako wengi sana, wako wengi na wako wengi wenye talent za ngumi, wenye uwezo ambao kama wataendelea kubaki kwenye miko vizuri, huenda ikawa Tanzania ikawa na maboksa wakubwa sana baadaye, Mwenyezi Mungu akiwa ametakabali iwe hivyo ya.
Unaweza
Sasa shida moja natamani niwataje, lakini shida ya wachezaji wetu Ukishamtaja unampa mapembe, kesho anafanya vitu vya utumbo zaidi. Umeelewa? Kwa mimi nitawasupport tu kwa makofi, nitawatumia message kwa pamoja, lakini siwezi kusema boxer gani anafanya vizuri zaidi ya mwenzake, kwa sababu ukimfanya hivyo kesho anaweza siingie mazoezini.
Bwana, mimi langu la mwisho nipata nafasi ya kuzungumza na Saidi Bwanga.
Unanipenda sana mwanangu.
Na kukubali, kukupenda mbali na kukubali. Unajua tulikuwa pale tarehe 26, Saidi Bwanga alipigana na Lauren Jaffets. Baada ya pambano akasema alipata nafasi wakati kujiandaa angalau hata kuzungumza na wewe na mazoezi kama hivyo. Kwa kwake aliona ile ilikuwa ni kama sababu nyingine.
Sio kitu kidogo. Kwa sababu ngoja nikwambie, mimi nakaa Tanga.
Yes. Nataka uniambie kwa Saidi Bwanga sasa for future yake.
Umeelewa? So nikija kama hapa nimekuja kwenye fight, maana yake si drive. Nikisema nichukue gari Tanga da masaa 5 6 njiani. Nikifika sina muda wa kufanya mazoezi, lakini ndege ni lisali moja ambalo nikifika na uwezo wa kuja gym nikajumuika na timu tukafanya mazoezi hata siku nzima. Kwa hiyo kukaa hoteli au kukaa apartment ni gharama zangu pamoja na usafiri.
Yes.
So nimefanya kwa Bwanga vile kwa sababu ya mapenzi na hali yake kimchezo jinsi nilivyokuwa naiona na future yake jinsi ilivyo. So nimefanya vile kwa sababu nampenda, nimefanya vile kwa sababu nimeona ana njaa. Kwa hiyo anahitaji kusapotiwa. Kwa hiyo nimeona ni vizuri kuweka nguvu yangu kwake kidogo, akiwa yuko hai aone mchango wangu, sio siku tumesikia bahati mbaya kapata mtihani wa mauti tunakusanyika kwao ndo nasema lakini Ujerugu alikuwa noma. Naambia watu ambao sio yeye, sidhani kama imekaa sawa sawa timamu. Kwa hiyo nilisupport 100% na naamini katika ndoto yake. Mungu amjalie kila laheri ya kazi, na wakati ukifika atakuwa tu anapotaka. Ni kawaida Peak Time kufanya mapambano kila tarehe 26 ya Disemba, na nashukuru Mwenyezi Mungu katika mwaka huu nimekumbukwa na mimi kupata nafasi ya kushiriki na wao. Nimshukuru promoter Meja Semunyu kwa kunipa nafasi ya kushiriki hili jambo na yeye, kama ambavyo tumekuwa tukishiriki kwenye mambo mengine mengi. Kwa hivyo hii sio press ya kutangaza fight rasmi ya kwamba nitapigana na nani na itakuwaje, lakini ni taarifa kwa umma ambayo pia ndani yake tunaita sponsor waongeze nguvu, kwa sababu utaona leo ni mwezi wa 8, pambano mwezi wa 12, lakini kulingana na ukubwa hilo jambo na gharama zake linahitaji maandalizi ya muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tuko hapa kukaribisha sponsor wa takaoweza kujitangaza kibiashara kupitia pambano hilo lenye hadhi ya nyota 8 tarehe 26 hiyo ya mwezi wa 12. Kwa hivyo naamini kwa kiu kubwa ya mashabiki zangu na shauku waliokuwa nayo watalipokea hili na wataenda nalo na tutafikia dhamira ambayo imefanya leo tuwe hapa. Lakini ninachoweza kukuhakikishia ni kwamba hakuna pambano ambalo sijapanda la Peak Time. Na ni kwa sababu kila kitu kinanyooshwa kama ambavyo tumekubaliana. Vitu vikienda kombo ndio mimi huwa sipandi ulingoni. Haijalishi pambano hilo utakuwa ameandaa gani duniani. Lakini pia sio tarehe 26 sio tu kwa ajili ya kuwapa Watanzania walichokosa kukipata kwenye boxing. So nitapigana, lakini pia nataka kuwafundisha watu boxing namna ilivyo, kwa sababu tumekuwa na mabingwa wengi wa majina kuliko wenye uwezo wa kweli. Kwa bahati nzuri mimi ni mpiganaji na ni mfuatiliaji wa ngumi pia. Kwa hiyo naona vitu vingi ambavyo vingine siwezi kuvisema hapa hadharani, lakini naona vitu vingi. Ni kwamba tu tunahitaji kuwa na maboksa wengi Tanzania zaidi, na jitihada zilizopo ni ndogo sana kuwepo na maboksa wa kweli.